Tuweze kuomba kwa ajili. Inua tu mkono wako vizuri. Baba, tuendapo katika neno, tunaomba ukaweze kuwa pamoja nasi, kila mmoja aliye mahali hapa, ukamfikie Yesu katika neno, katupe nguvu na neema yako katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tukuamini. Amen. Salimia mwenzako, mwambie karibu kwenye neno. Na kama unampenda tu mwambie karibu kwenye neno. Umemsalimia? Salimia mwingine, mwambie karibu kwenye neno. Asante, nashukuru. Nasema ni asante. Na naomba uwe makini sana ili Mungu awe pamoja nasi. Naomba utazame hapa mbele ndio tuende pamoja. Tazama tu hapa mbele tuende pamoja. Now, today is Fire and the Holy Spirit Baptism Sunday, na ninaomba kila mtu awe makini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kile tunaita topic. Gusa mwenzako mwambie topic. Topic kwa Kiswahili ni mada ama kichwa. Sawa sawa. Kile ambacho tutajifunza siku ya leo, na sitaki uojo, tafadhali. Rapo rabashindi ribos. Angalia hapa. Our topic today is the bronze serpent as a symbol of life giving spirit during hopeless times. I repeat, our topic today is the bronze serpent as a symbol of life-giving spirit during hopeless times. Bwana Yesu asifiwe. Ama tutazungumzia kuhusu, sikiliza, bronze serpent ni snake, sawa sawa, nyoka aliyetengenezwa. Bronze ni mfano wa chuma, sawa sawa, ni mfano wa chuma. Kwa hiyo usiwaze zaidi kupita hapo, wale ambao wanajua chuma ni nini. So bronze ni mfano tu wa chuma. Nyoka aliyetengenezwa na chuma, jina yake ni bronze. So bronze serpent ni nyoka. So symbol ni mfano, sawa sawa. So nyoka iliyotumika kuonyesha, sikiliza, kuonyesha roho atakayepeana uhai kwa watu ambao hawana mtumaini, hawana matumaini ataka. Kwa hivyo naomba unisikilize kabisa. Utakuja tukimalizia utaelewa haswa nazungumzia nini. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Kwa hivyo our main reading tutachukua pale kwenye kitabu cha Numbers chapter 20 and Numbers chapter 21. Utanisikiliza, lakini tukimalizia utaweza kunielewa zaidi. Hata nikiendelea kuhubiri, kuna wengine utahisi tu unatembelewa na Mungu na itakuwa ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiingia katika topic hii, kuna kitu Mungu katika wiki hii amekuwa akizungumza na mimi kwamba kuhusu watu wanaokuja mikononi mwangu, na nikawa na mawazo mengi. Bwana Yesu asifiwe, kwamba ni watu watakaokuja kwa wingi kukujia msaada wa neno, kukujia msaada wa uhai katika madhabahu haya. Na nikawa nikiomba nikisema, wale tayari wamefunguliwa mlango na neema ya kufika, Mungu na awape neema ya kuipokea katika jina la Yesu. Kama tuko pamoja, sema amen. Kama umejaliwa kufika, kuipokea neno kabla ya hao wengine kukuja, na uko hapa tayari. Pigia Yesu makofi mazuri. Nashukuru sana kuona uko na furaha. Salimia mwenzako amwambie tu be happy. Now tuingie kile tunaita introduction ama utangulizi, na nitaenda tu pole pole, usiwe na wasiwasi. Introduction ni mwanzo, mahali ambapo tutaanzia ili tuweze kuelewana sisi wote. Mahali ambapo tutaanzia tuweze kuelewana sisi wote. Kwa hivyo naomba ukuwe very keen. So wale mtaenda nyumbani mtasoma hapo Numbers 20 and Numbers 21, lakini wakati kama huu naomba kusikilizwa sana. Now the book of Numbers tutaona kwamba in wilderness tutaona kitu kimoja hapo kwamba in wilderness Miriam died. So katika safari ya wana wa Israeli wakielekea Kanaani, Miriam alikuja akafa, akakufa, akafa. Kwa Kiingereza tunasema she died. She died. She inasimamia mwanamke. So mwanamke kwa jina Mariamu akafa katika nchi kavu ama katika nyika wakielekea Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja akakufa. Tuko pamoja mpaka hapo. So kwa nini alikufa? Kwa nini alikufa? Suggest falling generation. Falling generation in wilderness. Nataka tuende pamoja tu, usiachwe. So katika wilderness ama katika safari ya wana wa Israeli wakielekea Kanaani, Miriam died, alikuja akafa. Kukufa kwake kunaonyesha nini? Kizazi hiki kiliangamia kabla, kuna watu walikufa kabla wafike Kanaani. Kwa hivyo siku moja pia Miriam akafa. Katika huduma ya Moses, Miriam alitumika katika kitengo, katika nafasi ya uimbaji, lakini alikuja akafa. Akafanya nini? Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? So Miriam died, na hii inatuonyesha nini? Kuna watu hawakufika Kanaani, kuna watu walikufa, kuna watu hawakufika Kanaani, kuna watu walikufa. So hii inaonyesha falling generation. The term falling generation, generation ni kizazi kilikuja kikaangamia, kikakosa kufika Kanaani. So siku moja Miriam akafa, akawa hayupo. Sijaeleza kuhusu mazishi yake, nimesema tu alifanya kukufa. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa nini Miriam alikufa? Nitaeleza lakini utaenda kusoma. Miriam died. Miriam died because of rebellion, because of rebellion. So ukisoma maandiko, kwa nini Miriam alikufa? Because of rebellion. Rebellion ni ukiambiwa kitu alafu hutaki kutenda. Nataka uwe makini kabisa, sitaki uachwe, nataka tuende pamoja. How many wako pamoja na mimi? Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi wanasema watasikiliza injili mpaka nimalize? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema tutatokea katikati? Kama ni wewe, shika moyo useme shetani shindwa. Shika tu moyo useme shetani shindwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tukifika mbinguni tukiabudu mtatoka murudi duniani? Wangapi? Wangapi? Kama hautatoka tukiwa mbinguni urudi duniani, basi Mpaka nimalize. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wakipatiwa chakula huwa hawamalizi na wako na njaa? Hata tukiwa na safari ya kwenda mbali, naonanga mtu anatoka kwa gari anakula, kwa sababu kukula ni muhimu. Kwa hiyo safari ya mbinguni neno ni muhimu. Pigia Yesu makofi mazuri. Nami nimefurahia kwa sababu hata wale walikuwa wanataka kutokea katikati wamesema hatutatoka. Tuwapigie makofi mazuri. Hata kama ni wewe, jipigie makofi mazuri. Haya, wangapi watalala? Kama utalala, shika kifua usema shetani shindwa. Ama useme kwa ufupi, shetani ya usingizi toka ndani yangu, toka katika jina la Yesu. Haya, shika macho, toka katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi wameamka? Haya, tuwapigie makofi mazuri sana. So nataka tusonge mbele. Miriam alikufa kwa nini? Kwa sababu ya kitu kinaitwa rebellion. Mungu alizungumza, alafu wakawa na kitu kinaitwa rebellion, kukataa kile Mungu amesema. So akafa. Ukisoma Numbers inasema alikuja akafa, akaiacha dunia. Kwa hivyo huduma ya Musa ikabaki bila mwimbaji kwa jina Miriam. So ilibaki bila nani? Mwimbaji. Kwa nini Miriam alikufa? Ukisema alikufa unamaanisha kwamba alikufa kwa sababu alikuja akawa rebellion, akawa mtu wa kukataa sauti ya Mungu. Hata saa zingine akawa na masengenyo. Musa akienda katika mlima anakaa chini, anaanza kumsengenya. Tunaona katika Biblia, kwanza alipata kichapo cha magonjwa, lakini alipotubu akapona. Lakini kwa sababu ya rebellion ilikuja ikafika mahali ikawa sasa ameanga, afiki tena Kanaani, safari yake imeisha pale. Maandiko inasema alikuja akafa. So Miriam died because of rebellion. Bwana Yesu asifiwe. Gusa mwenzako na unisaidie kumhubiria. Mwambie tu Miriam died because of rebellion. Miriam died because of rebellion. Mwambie tu. Na nataka nieleze pale, tunaangalia introduction. Kuna majina ya watu wengine. Gusa mwenzako mwambie majina tu. Mwambie kuna majina ya watu wengine. Kwa hivyo katika hapo kuna majina ya mtu tunamuita Moses na kuna majina ya mtu mwingine tunamuita Aaron. So there is Moses and Aaron. Pigia Yesu makofi mazuri. Nasonga mbele tu pole pole, tafadhali usiache. Kuna Musa na kuna Aaron. So Moses and Aaron, those are two people. Sikiliza, twende pamoja. Miriam alipokufa kulikuja kukawa na shida ya maji. Shida ya nini? Ya maji. Na kama unalala, jipatie kofi moja, jipatie kofi moja. Na ukiona mtu amelala mjuni, mwambie kwa jina la Yesu nakusaidia. Pigie Yesu makofi mazuri. So Miriam alipokufa ama alipoaga dunia, when she died, when she passed on, listen, kulikuja kukawa na shida ya maji. Kukawa na nini? Na shida ya maji. Kila mahali kukawa hakuna maji hapo wilderness. Hawa ni watu hawana maji ya kunywa. Na Musa tuseme ndiye alikuwa pastor pamoja na Haruni msaidizi wake, lakini kukaja kukawa hakuna nini? Hakuna maji. Gusa mwenzako muulize, kwako nyumbani kuna maji? Na usikiliza, mwambie achana na maji ya nyumbani, tukue hapa sasa. Na usikiliza, twende pamoja. Catherine, pigia Yesu makofi mazuri. Kama tuko pamoja, nipungie tu mkono. Haleluya. Nataka tufanye hivi: 1 2 Usingizi kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende pale hapa uone maji ilipokosekana wakati Miriam alikufa ama Mariam alikufa, Moses na Aaron wakapata taabu. Sasa watu wakawa wanakuja kwa Musa ama Aaron, wanamwambia sasa, ona hatuna maji. Maandiko inasema na Musa akamwendea Mungu akamwambia kuna taabu. Maandiko yanasema hivi, sikiliza. Moses and Aaron wakaongeleshwa na Mungu, wakaambiwa sasa kile mtafanya, mtaenda muongeleshe jiwe. Mfanye nini? Muongeleshe jiwe. Mkiongelesha itatoa kitu kinaitwa maji, na maana hamuna maji, mutaweza kupata maji. Pigia Yesu makofi mazuri. So Moses and Aaron were taught by God to speak to the rock. So waliambiwa wazungumze na jiwe, waiambie itoe maji ili wapate ile maji waweze kuitumia. Lakini wakawa ni watu ambao wako na kitu kinaitwa rebellion. Bwana Yesu asifiwe. Basi Moses and Aaron walipatwa na kitu kinaitwa rebellion. Ni Yesu alikuwa na upako ndani yao. Maandiko inasema Aaron was a priest and was also a prophet. Maandiko inasema Moses was a priest and was also a prophet. Maana alikuwa anapatiwa kitu kinaitwa vision. Na usikiliza, twende pamoja. Lakini wakati walipatwa na taabu, walipomwendea Mungu, maandiko inasema walipoenda katika tent na kuongeleshwa na Mungu, basi badala waliambiwa endeni tu muiongeleshe jiwe itatoa maji. Hawakufanya hivyo. Walipokwenda, badala ya kuiongelesha jiwe itoe maji, maandiko inasema walikwenda na wakafanya kitu kinaitwa strike. They struck the rock. So badala ya kuiongelesha kwa sababu ya rebellion, sikiliza, kwa sababu ya rebellion, kukataa sauti ya Mungu, walikwenda wakafanya kitu kinaitwa kuigonga tu, wakaistrike ndio itoe maji. Mungu aliwaambia iongelesheni jiwe, hawakufuata Mungu, walifanya kufanya nini? Kuistrike ndio ifanye nini? Itoe maji. Kumbuka wana wa Israeli walikuwa na kitu kinaitwa impatient, walikuwa na kitu kinaitwa kuhuzunika katika moyo wao, maana walikuwa wanaona wanateseka, iwapo wako na Mungu wanateseka. Lakini maandiko nasema Miriam akawa na rebellion, Moses akawa na rebellion, Aaron akawa na rebellion, maana waliongeleshwa wakagonga jiwe badala, sikiliza, badala ya kuiongelesha wakaigonga. Basi maandiko yanasema wote wawili wakawa na kitu kinaitwa rebellion, kukataa sauti ya Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Ongelesha mtu, mwambie tu Moses and Aaron were rebellious. Mwongeleshe Kiingereza kizuri tu, mwambie they were rebellious. Mwongeleshe tu, mwongeleshe tu. Na sikiliza, sikiliza, walipoigonga jiwe, Mungu alikuja akawaambia, because of your rebellion hamutafika Kanaani. Because of your rebellion, Moses and Aaron, hamutafika wapi? Kanaani. Sikiliza, Moses and Aaron didn't enter Canaan because Of rebellion. Because of rebellion. Nataka tuende pamoja. Kwa sababu tu walipoambiwa ongelesheni jiwe, wakaistrike, wakaigonga badala ya kuiongelesha, wakaambiwa hamtafika Kanaani. Basi na nyinyi tu, basi nyinyi mtakufa pia. Basi wewe Musa na wewe Aaron mtafanya nini? Mtakufa tu. Ni kweli waligonga jiwe ikatoa maji, lakini nao sasa waliambiwa na Mungu, hamtafika Kanaani, bado mtakufa. Miriam amekufa, basi na wewe Musa utakufa, na wewe Aaron utafanya nini? Utakufa. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Sasa nataka tusonge mbele. Sasa ni watu wangapi wamekufa? Watatu. Miriam amefanya nini? Moses atafanya nini? Na Aaron atafanya nini? Sasa nani amebaki? Tunaenda pamoja sasa. Sasa kwa nini wanakufa? Because of rebellion. Because of kukataa. Wanaambiwa na Mungu fanya hivi, wanafanya kinyume. Fanya hivi, wanafanya kinyume. Sema Mungu tunisaidie. Na unataka tusonge mbele sasa uweze kuona hapo ni introduction. Sasa tusonge part B. Tumemaliza A, tuende B kwa neema ya Yesu Kristo. B, naomba ukuwe makini sana. B, tutaangalia kitu tunaita the journey of Israel. Naenda pole pole, the journey of Israel, na nitaenda tu kwa haraka, safari ya wana wa Israeli. Na hapa tu nitaangazia tu vitu vichache. Kitabu cha Numbers 20:14, the book of Numbers 20:14 up to 21, then tutafika tu verse 3. Tutafika tu verse 3. Hapo tu ndio tutaangazia hiyo safari katika hiyo sehemu ndogo tu, the journey of Israel, safari ya wana wa Israeli. Sawa sawa. Gusa mwenzako mwambie safari. Guse vizuri tu. Sasa nataka tuende pamoja tuweze kuelewana vizuri. Miriam died in a place called Desert of Sin. So alikufa akiwa pale tu mahali tunaita Desert of Sin. Hapo ndipo Miriam aliweza kufariki, akaiacha tu dunia hii. Hapo ndio aliweza kufariki na hakufika Kanaan. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka tuende pamoja. Wakiwa katika safari waliweza kufika mahali tunaita Kadesh. Kadesh is a place. Sawa sawa. Nataka tufundishane tuende pamoja. Siku moja hawa watoto wa Israeli wakawa mahali tunaita Kadesh. Salimia mwenzako umuulize, umwambie tu Kadesh. Nani anasema kitu kingine? Sema tu Kadesh. Wacha kusema Kadesh. Nasema Kadesh. So Kadesh, wakawa wamefika mahali tunaita Kadesh. Wakawa tu wako pale. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama tuko pamoja nisalimie tu kwa hewa. Asante, nashukuru kwa ajili ya kusikiliza. So wakawa wako mahali tunaita Kadesh, wako tu pale. Na unataka tusikilizane vizuri. Wakiwa pale walikuwa wanaelekea Kana. So wakawa wanataka kwenda mahali tunaita Kana. Sikiliza vizuri. Wakawa wanataka kwenda mahali tunaita Kana, lakini waliona sasa ndio tuende Kana, wacha tupitie mahali tunaita Edom. Tuko pamoja? So walikuwa wanataka kwenda Kana, walikuwa sasa wanatafuta njia ya kwenda. Wakaona sasa mahali wanaweza pitia ni hapa tunaita Edom. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa wakataka kupitia kutoka Kadesh wapitie Edom ndio waende wapi? Kana. Tuko pamoja sasa. Sasa nataka tufundishane, wako Kadesh wanataka kupitia Edom ndio waende Kana, lakini wakawa na changamoto. Hapa Edom kulikuwa na watu hawangepita hivi hivi, lazima kwanza wangeuliza ruhusa ya yule mfalme alikuwa anatawala wapi? Edom. Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko inasema, sikiliza, maandiko inasema na Musa akaandika barua. Musa akaandika barua akaipeana hapa mahali tunaita Edom. Kwa nini aliandika barua akaipeana hapa? Alikuwa anaomba ruhusa ya kupitia hapo wafike wapi? Kanaani. Sikiliza, alipoiomba ruhusa kupitia pale, sikiliza, alikatazwa. President ama mfalme wa Edom alikataa, akasema hapana. Musa akawa na shida, akaona hapana, wacha niandike barua ya pili. Sikiliza, barua ya pili ile Musa aliandika, sikiliza, kuna vitu alisema. Alisema tunapitia pale na ng'ombe zetu, yaani mifugo wetu, lakini hatutatumia maji yenu na hatutalisha hapo kwenu. Tunataka kupitia barabara tu inayopita highway, inayopita tu straight, tutokezee kule mbele ndio tuende Kanaani. Kwa hiyo hakuna chochote tutatumia. Musa aliendelea kuandika ile barua na akasema, ikiwa ng'ombe zitaleta shida shida tu, ikiwa mifugo italeta shida shida tu, pengine ikule mashamba yetu, sikiliza, tutalipa. Mfalme wa Edom alipoona tu hii watalipa ndio ikikula, lakini hapana. Sasa akawaambia sasa jeshi lake, jipangeni, hatuwezi ruhusu Musa na watoto wa Israeli wapitie hapa, jipangeni tu. Maandiko inasema katika mji wa Edom, sikiliza, the army ama jeshi likaamua kufanya vita na Musa, maana Musa tayari walikuwa Kadeshi, wakaamua kufanya vita na wao. Sikiliza, kwa nini? Kwa sababu hawataki kupitia. Musa alipoona vita imechacha, akaona sasa tumeshindwa kupitia, tutapitia kando kando, hatutapita through, hatutapitia highway, tutapitia huku kando mpaka tufanye tufike, kwa sababu vita imechacha hapa. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka sasa tusonge mbele, nitaenda a bit quickly na Mungu atatusaidia. Yule ambaye atatusomea, tusomee Exodus 20:18. Exodus 20 verse 18. Tusomee pale ili tuende kwa haraka. Marabarabush. Exodus 20 verse 18 inasema nini?
Verse 18.
Yes.
When the people saw the thunder and lightning, and heard the trumpet, and saw the mountain in smoke, they trembled with fear. They stayed at a distance.
Bwana Yesu asifiwe. Na hapo imeandikwa hivyo, hii ni jeshi la Edom. Sikiliza, nao ni jeshi, the army of Edom. Sikiliza, na hapa ni wana wa Israeli wako Kadesh. So walipoona vita imechacha, waliona hatutapitia kwa barabara, tutazunguka Edom. Sawa sawa. Watafanya nini? Watafanya kuzunguka badala ya kupitia hiyo njia. Kwa hiyo nimesema na summarize tu. Verse 20 inasema nini?
Exodus 20:20.
Yes.
Moses said to the people, "Do not be afraid. God has come to test you, so that the fear of God will be with you to keep you from sinning."
Pigia Yesu makofi mazuri. Na usikiliza, twende pamoja. Tusomee Numbers tafadhali. Somee Numbers please. Sorry. Numbers 20 verse 18. Nitaenda tu kwa haraka alafu Numbers 20:20. Ndio tu.
Numbers 20:18.
Yes. Yes.
But Edom answered, "You may not pass through here.
Yes.
If you try, we will march out and attack you with the sword.
So wakaambiwa hamtapitia hapa, mkijaribu tutawakatakata tu na upanga. Sawa sawa. Waliambiwa hawatapitia. Ukisoma verse 20 inasema nini?
Again they answered,
Na tena wakajibiwa wakaambiwa nini?
"You may not pass through." Then Edom came out against them with a large and powerful army.
So wakaambiwa hamtapitia Edomu. Sasa wakatoka wengi wakiwa na jeshi wapigane na Musa. Tuko pamoja sasa. Sasa hii ni vita baina ya Israeli wakiwa Kadesh na baina ya watu wa Edomu. Sasa vita inafanyika pale, wanakatazwa kupitia, wanakatazwa kufanya nini? Kupitia pale. Pigia Yesu makofi mazuri. Haya, tufutiwe pale sasa, nataka kuingia ndani kabisa ili tuende pamoja. Tusomewe verse 24, Numbers 20:24. Numbers 20:24.
Verse 24.
Numbers 20:24. Angalia pale.
Aaron will be gathered to his people. He will not enter the land I give the Israelites, because both of you rebelled against my command at the waters of Meribah.
Bwana Yesu asifiwe. Na sikiliza sasa pale Mungu amewaambia hamtaenda Kanaani, mtaisha tu kwa sababu mulifanya vile sikusema, you are rebellious. Bwana Yesu asifiwe. So wamekatazwa kwamba hawatafika Kanaani. Vita hapa imechacha, hawawezi pitia Edom. Sasa ni kuzunguka, imebaki tu peke yake. Sasa nataka tusonge mbele ndio twende pamoja. Sasa Mungu akamwambia Aaron, sikiliza, Mungu akamwambia Aaron, Aaron was taught, will not be a priest. Aaron was taught that will not be a priest. Sasa Aaron akaambiwa na Mungu kwamba hataenda sasa kuwa kuhani. Sawa sawa. Kwa nini? Aliambiwa utakufa tu, sasa hautaenda Kanaani, utakufa. Pigia Yesu makofi mazuri. Aliambiwa sasa hataenda Kanaani, atakufa tu, hatakuwa priest. Kwa nini sasa Aaron anakufa? Aaron anakufa kwa makosa ya kukataa sauti ya Mungu. Walipoambiwa na Musa, nyinyi ongelesheni jiwe, walifanya kuistrike. Sasa kwa sababu ya kukonga jiwe badala ya kuliongelesha, sasa hawatafika Kanaani. Na sasa Mungu anaongezea tena na kumwambia, kuanzia leo sitaki uwe kuhani, sitaki uwe priest, sitaki hata kidogo. Sasa nitampatia mtu mwingine mkono wa kuwa priest. Na yule mtu alipatiwa sasa mkono wa kuwa priest, sasa ni mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani? Ni mtoto wake. Pigieni Yesu makofi mazuri. Pigieni Yesu tena makofi mazuri. Hakuna mazuri. Now begin to walk with me, walk with me in spirit. Kwa nini Mungu mtu aliyemuita kama Musa? Kwa nini Mungu mtu aliyemuita kama Aaron? Sasa alipowaambia waongeleshe jiwe na badala hivyo wakafanya kuigonga, sasa anataka kuwakataa. Anataka kusema they are no longer now my priests, they rather die and I choose others. Kwa nini Mungu ana decide kufanya hivyo? Hapa kuna kitu nataka sasa uanze kuangazia uone. Kumbe sikiliza, kumbe Mungu anapokuambia fanya kitu na unakosa kuifanya, unafanya kivyako. Listen, unafanya vile unataka. Kumbe kuna kitu kinaingia katika anga ya Mwenyezi Mungu. Sikiliza, when God tells you do this and then you don't want to do it, sikiliza, hautaki kufanya hivyo, amesema. Kumbe kuna kitu katika anga ya Mungu kinafanyika. God can decide to do anything when you refuse his voice. Listen, Mungu anapokupatia instruction, Mungu anapokupatia direction, Anakuambia tu fuata hii direction, na unafanya tu kusema sitaki, sitafanya hivyo, nitafanya kitu kingine. Sikiliza, kumbe katika anga ya Mungu kuna kitu anaamua kufanya. Hivyo ndivyo alifanya kwa hawa watu wawili waliokuwa kwa Musa na Harun. Sikiliza, kwa Harun kumekuwa kubaya, afadhali kwa Musa. Sasa kwa Aaron kumeharibika. Sikiliza, mara hiyo hiyo tu anaambiwa kitu kinaitwa garments. Garments ni nguo. Anaambiwa sasa, wachana hata na maneno ya kuaga ama kufa. Sasa zile nguo unavaa zitoe sasa. Sitaki tena mtu anaitwa kuhani Harun. Sikiliza, sitaki sasa kuanzia sasa sitaki Harun akuwe kuhani, nguo zake tu atoe mara moja, sitaki tena. That is God. Gusa mwenzako mwambie ni hatari kutotii. Mguse tu tuende pamoja, mwambie ni hatari kutotii. Na sikiliza, kumbe Aaron alikuwa na mtoto alikuwa anaitwa Eleazar ama Eliasa. This was son of Aaron. Huyu ni mtoto Eleazar, alikuwa mtoto wa Aaron. Sikiliza, this is very shocking. Sikiliza, this is very shocking. Listen. Aaron alikuwa na mtoto kwa jina Eleazar, mtoto wake. Sasa Aaron alipoleta kichwa ngumu, hataki kutii sauti ya Mungu. Sasa Mungu akasema, wewe Aaron, toa hizo nguo za kuhani. Sasa sitaki ukuwe kuhani tena, maana unaenda kukufa. Msikiliza, zile nguo zikatolewa mara moja, zikapatiwa Eleazar, akaambiwa sasa avae, vaa. Kuanzia leo sasa Eleazar, wewe ndio kuhani, maana Haruni anaenda kukufa. Kwa nini sasa Mungu anamuua Haruni jamani? Kwa kosa moja tu. Niliwaambia usigonge jiwe, mkagonga. Niliwaambia muongeleshe jiwe, mkaligonga badala ya hivyo. Kwa hivyo Haruni, toa nguo, patia mtoto wako, kuanzia leo yeye ndiye kuhani. Sasa wewe utakufa. Jambo la kuhuzunisha, lakini hata hivyo Harun alikufa, aliaga dunia. Now listen. Every time, listen, wakati wowote ule God gives you, Mungu anakupa njia, anakwambia fuata hii, then unasema sitafuata. God will take an action. Listen, Mungu atachukua hatua, na siri yake ya hatua, sikiliza, inaweza kuwa sio nzuri. Sikiliza, ukisoma habari ya Yona, sikiliza, alipatiwa instruction, akajipatia yake. Mungu akachukua hatua, sikiliza, ya Yona kumezwa na samaki. Sasa afadhali kule kwa Yona, maana alimezwa na akatapikwa. Sikiliza, afadhali Yona, maana alimezwa na akatapikwa. Listen, kwa Haruni kumekuwa kubaya. Sasa ni atoe nguo za kuhani, sikiliza, ni atoe nguo za kuwa priest, asipeane mara hiyo, sikiliza, asipeane kwa mtoto wake, mtoto wake Eleazar avalishwe na akuwe kuhani, alafu yeye akojie kufa na kuangamia, maana hataiona Kanaani. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja? Sikiliza, kumbe ni hatari. Listen, kumbe ni hatari hivyo. Sikiliza, kumbe ni hatari hivyo. Mungu akitupatia kitu kinaitwa instructions, kumbe ni hatari kabisa kukosa kufuata. Sikiliza, kila mtu binafsi, sikiliza, kwa Aroni na Musa, hata kwa Miriam walipatiwa kitu kinaitwa instruction, kile wakafanya, wakaonyesha mang'ao wa hali ya juu. Hakukwenda kukua kuzuri kwao, kuliharibika.
Walikuwa na kitu kinaitwa rebellion ya kwao hakukuwa kuzuri. Mala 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 mala. Mimi ninasema kama kuhani pia, afadhali Yona alimezwa, sikiza, lakini Aaron ni kifo, lakini Musa ni kifo, lakini Sam ama baadhi ya washirika wa Aroni, baadhi ya ama sehemu ya washirika wa Musa wanakufa, lakini kwa Eliasa anapatiwa nguo, anapatiwa nguo sasa awe kuhani. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa sikiliza, tunaenda part C sasa. The journey imekuwa hivyo sasa. Aaron is no more. Eleazar is now the priest. Amepewa nguo sasa, yeye ndiye kuhani. Pigia Yesu makofi mazuri. Now tuende part C, kile tunaita the bronze serpent. Part C, kile tunaita the bronze serpent. Nyoka wa shaba ama nyoka aliyetengenezwa na chuma kwa jina bronze. Bwana Yesu asifiwe. Sasa the bronze serpent, sawa sawa, yani shakala bolima yandeus. Sasa tunaenda katika sehemu ya kile tunaita nyoka, nyoka pale. Bwana Yesu asifiwe. We are taught about another rebellion. There is another rebellion. There is another rebellion. Kuna kukataliwa kwa sauti ya Mungu mara tena. Miriam amekataa, amekufa. Aaron pia alikataa, akanyang'anywa ukuhani. Musa vilevile wakakosa kuona Kanaani. Sasa there is also another rebellion about the bronze serpent. Listen, nataka tuende pamoja katika jina la Yesu Kristo. Sasa angalia hapa, kukawa na mji unaitwa Edom. Sasa hawapiti katikati kwa sababu vita vimechacha. Sasa ni kuzunguka, watazunguka. Sawa sawa, hawatapita katikati, maana vita, kuna vita hapa Edom. Wamekataliwa kupita pale na jeshi la Edom. Sasa ni kuzunguka, watazunguka. Sikiliza, sasa watapitia hapa mpaka wakatokee kule mbele. Sasa tunataka kuangalia another rebellion. Gusa mwenzako mwambie another rebellion. Tusomewe Numbers 21 verse 4. Numbers 21 verse 4. Numbers 21 verse 4. Tusomewe pale tu.
Verse 4.
Yes.
They traveled from Mount Hor along the route to the Red Sea to go round Edom, but the people grew impatient on the way.
Sikiliza, walipokatazwa kuingia hapa, maandiko inasema walitoka hapa Kadesh, wakapitia mahali tunaita Hor, Mount Hor. Sasa wanazunguka mji wa Edom, maana vita vimechacha. Maandiko inasema the rebellion was about impatient. What kind of a rebellion? Impatient. What kind of rebellion? What kind of rebellion? What kind of rebellion? Sasa wakawa wako na umang'aa mwingine, wakawa sasa wako na shida ingine sasa ya kukataa sauti ya Mungu, wakawa na kitu tunaita impatient. Sawa sawa. Now what is impatient? Kabla tusonge mbele, what is now impatient? Hapo ndipo nataka kusonga kwa haraka kwa neema ya Yesu Kristo. Kile tunaita impatient ni kitu kinaitwa quick irritation. Quick irritation. Quick irritation ni ile, sikiliza, ni ile unaweza patwa na shida ya leo ama Shida ikikukujia tu mara moja unachemka. Sikiliza, you are irritated, inachemka alafu inaanza kukusumbua. Nataka nipeane mfano. Nataka nipeane mfano. For example, sikiliza. For example, huwa unatembea kwa barabara, bahati mbaya kiatu, sikiliza, ipasuke chini yake. Ikishapasuka, sikiliza, you are not comfortable. Ama uko hapa unacheza, wakati unacheza nguo ipasuke ianze kuonyesha uchi wako, unaweza kuwa sasa you are irritated, unasumbuka. So impatient ni kusumbuliwa na kitu mara kinapotendeka, sawa sawa. So maandiko inasema kukatokea another rebellion ambapo tunaita impatient. Wakaanza kuwa na kusumbuka kwa mioyo, yaani hawataki kungojea mkono wa Bwana, wameanza kusumbuka kwa sababu ya zile taabu wanapitia. Sasa hawawezi pita Edomu, sasa wanasumbuka, wako pale Hor, lakini kuna shida zinatokea pale. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka tusonge pale mbele ili tuweze kuona maandiko inasema walipatwa na kitu kinaitwa quick irritation, yaani kusumbuka katika moyo ovyo ovyo tu mara kitu kibaya kinapotokea. Maandiko inasema their impatient gave birth to other sins. Their impatient gave birth to other sins. Birth to other sins. Sasa kwa sababu mioyo yao ilikuwa inasumbuka tu, walipatwa na taabu. Sasa mioyo yao ikaanza kuchemka, ikaanza kuchemka. Sikiliza, unaweza ukajuaje moyo wako umechemka? Wakati unatendewa kitu kibaya, sikiliza, badala ya kuvumilia na kufuata sauti ya Mungu, unaenda kinyume na sauti ya Mungu. Angalia hapa, wakati kitu kibaya kinatokea, sikiliza, wakati kitu kibaya kinatokea, badala ya kufuata sauti ya Mungu, unaendelea kutenda uovu zaidi. Hivyo ndivyo kulifanyika kwa wana wa Israeli. Kitu kibaya kikatokea, alafu badala wafuate sauti ya Mungu, badala wafuate sauti ya Mungu, wakafuata sauti zao. They were irritated. Hata wengine wakaanza kitu kinaitwa kutetesha Mungu, kile tunaita majibizano. Wakaanza kutetesha Mungu, arguments, arguments. Mpaka wanamwambia Musa na Haruni kila, mbona sasa tumetoka Misri? Pigia Yesu makofi mazuri. Wakaanza na kitu kinaita impatient. Pigia Yesu makofi mazuri. Now sikiza, their impatient gave birth to other sins. Maandiko inasema what are these other sins zenye zilitokea? Kulitokea kitu kinaitwa hasira, kukatokea kitu kinaitwa selfishness, kulitokea na kitu tunaita anger, kuna kitu kingine inaitwa malice, kuna kitu kingine inaitwa slander, etc. Ziliweza kutokea. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuja. Pigia Yesu makofi mazuri tena. Pigia Yesu makofi mazuri. Na kwa sababu ya kukasirika, kupatwa na irritation tu, wamepitia shida, wamepitia shida, wakaanza kitu kinaitwa manunguniko. Dhambi zingine kama hasira zikatokea, malice, slander na dhambi zingine zikaweza kutokea kwa maisha yao. Now listen, what is malice? Malice ni kile tunasema kutaka kuumiza, kutaka kufanya kitu kibaya, ndio tunaita malice. Kwa hiyo unapokuwa hauwezi ukavumilia, unapokuwa kwamba kitu ikitendeka kibaya inakukasirisha kwa haraka, basi unaweza kukua na kitu kinaitwa malice. Unaweza ukatenda kitu kibaya kwa haraka. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka nipite hapo tu kwa haraka tu kwa jina la Yesu Kristo. Na nataka uone hapa Kuja hapa. Nataka tuangalie hapa tu, tutakwenda haraka kwa neema ya Yesu Kristo. Na check here ili tuende pamoja. Kile tunasema kinaitwa impatient, walikosa kuvumilia na wakawa na kitu kinaitwa manunguniko. Kijana, rudi ndani, usiende mbali. Na angalia hapa, Israel complained about the following. Walianza kulalamika kwa mambo yafuatayo. Wakasema sasa huku tuko Hor, huku tuko Kadesh na Hor, hakuna chakula. Malalamiko. Wakasema pia hakuna maji. Wakasema pia tunakufa. Wakasema kile chakula tunakula it is nothing, ni chakula hakina maana. Chakula gani? Maandiko inasema yaani wanapatiwa mana, chakula ambacho hakina maana. Nataka nirudie pale. Maandiko inasema kwamba walianza na kulalamika. Kwa nini walilalamika? Walilalamika wakasema huku hakuna chakula. Wakasema huku wilderness hakuna maji. Wakasema huku sasa tunakufa. Miriam anakufa. Sasa mbona tunakufa? Wakasema pia huku chakula cha huku kile Mungu anatupatia ni mana tu, na mana si chakula kizuri. Sasa wakawa wanalalamika, na mambo haya yakawaumiza kwa mioyo. Maandiko inasema mioyo yao ikachemka, their hearts were irritated. Pigia Yesu makofi mazuri. They were irritated. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa kwa sababu ya kulalamika, sikiliza, they became impatient, wakawa hawawezi vumilia. Kila mara wakiongea chakula si nzuri, mbona hakuna chakula, mbona hakuna maji? Yaani wako hivyo tu, hawataki kusikia Mungu anasema nini hata kidogo. Hawataki kusikia Mungu anawaambia nini. Hata ile ahadi kwamba waliambiwa wanaenda Kanaani, hawataki kukumbuka. Hawataki kukumbuka sauti ya Mungu. Kile kilicho ndani yao, mbona hakuna chakula? Mbona hakuna maji? Mbona tunakufa? Mbona chakula kile tunapatiwa, tukipatiwa chakula tu ni mbaya? Sasa ikawa inawasumbua. They were irritated. Mungu akiwa juu mbinguni akaona hawa watu, yaani mimi nawapatia maji, maji ikikosekana wanalalamika. Mimi nawapatia chakula mana, ikikosekana wanalalamika. Yaani mimi nawaua kwa sababu they are rebellion, hawataki kusikia sauti yangu. Alafu wale wamebaki wao wanalalamika. Hatutaendelea hivyo. Mimi kama Mungu kuna kitu nitatenda. Maandiko inasema na Mungu akaamua kutuma poisonous snakes. Angalia hapa. God decided to send poisonous snakes. Kumbe Mungu wakati tunakataa, tunalalamika tu, kuna vile Mungu anaamua. Walilalamika na Mungu akachukua hatua, akaona sasa, wacha niwatumie nyoka wenye sumu. Kwa sababu ya kulalamika kwao, wacha tu niwatumie nyoka wenye sumu. Wakifika kwao, they will be bitten, yani wataumwa na kupokea sumu ndani ya miili zao. Ilifanyika. Ukisoma pale maandiko inasema nyoka zikatumwa kwa wingi, siweze kuwauma, siweze kuwauma. Maandiko inasema hivyo, nyoka zikatumwa ili siweze kuwauma wote, maana walilalamika, they became impatient. Na kuna kitu cha ajabu hapa. Mungu amehukumia Musa, amehukumia Harun, amehukumia Elijah. Sasa anaenda kwa watu pia anawahukumia kwa sababu ya kulalamika tu, nyoka zenye sumu zikuje katikati yenu. The serpents, the fiery serpents, the venomous. Venomous means poisonous. Nyoka wenye sumu wakawe katikati yenu.
Na kweli waliteseka. Numbers 21 verse 6. Numbers 21 verse 6. Tusomewe pale. Madabadabadabas.
Verse 6.
Yes.
Then the
Yes.
Lord sent venomous snakes among them.
Yes.
They bit the people, and many Israelites died.
Sikiliza. Malabalabalaba. Hii ni kitu cha ajabu. Maandiko inasema kwa sababu ya kutotosheka. Listen, niangalie tafadhali tu. Kama unaniona ni inua mkono. Jipigie makofi matatu. Angalia hapa nikuonyeshe. Kwa sababu ya kulalamika, kwa sababu ya kutotii sauti ya Mungu. Sikiliza. Numbers 21 verse 6 inasema Mungu akatuma nyoka wenye sumu. Maandiko inasema wakaumwa. Walipoumwa, sikiliza, walivimba miili yao. Wengine walivimba wakafa, wakakufa. Wengine wakavimba, kwa sababu nyoka ikikuuma, ile sumu ikiingia ndani huwa inakuletea madhara. Kiingereza inasema they got in inflammation. Inflammation ni ile kwa Kiingereza tunasema sudden swelling. Sudden swelling. Yaani kama sikiliza, hawa nyoka sumu yao ilikuwa hata ikikuuma tu unavimba kutoka kwenye kichwa hadi kwenye mguu. Kama ulikuwa haujanenepa, sikiliza, unapokea sumu unanenepa mpaka unakufa. Unakaa kama chura, unakufa tu. That is what happened. Kwa nini? Kwa sababu walikataa sauti ya Mungu tu. Hiyo tu peke yake. They complained, argument, Bwana Mungu iko hivyo, Bwana iko hivyo, Bwana hatuna maji, chakula ni mbaya. Oh. Oh, God sent fiery snakes. Wakauma, wanakufa, wanakufa. Mala mala. Ikamuuma, sikiliza, ikamuuma Musa. Ikamuuma Haron, sikiliza. Na pengine kuna wengine walilalamika ikawauma pia. Bwana Mungu anatumaliza na nyoka wenye sumu. Bwana Mungu anatumaliza na nyoka wenye sumu. La tora bakande masara. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, nataka tukwenda kwa haraka kwa neema ya Yesu Kristo. Letalabalaba inderererebush rishalabalabo. Now sikiliza, walipoanza kukufa wakiumwa na nyoka, Mungu akaenda, Musa akaenda mbele za Mungu akaambiwa, sasa tengeneza nyoka. Sawa sawa, tengeneza nyoka. Sikiliza, Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka, bronze serpent. Tengeneza kile tunaita bronze serpent. Na sikiliza, nataka uone hapa kuna vitu mbili. There is poisonous snake. Poisonous snake. Sasa angalia, angalia hapa mbele, soma kidogo hivi ili tuende pamoja. Angalia hapa, kuna wale nyoka wenye sumu. Sikiliza, kuna hawa nyoka wenye sumu, kuna hawa nyoka wenye sumu wanawauma. Sasa wakiumwa, sikiliza, twende pamoja, wanakuja kwenye, sasa kunatengenezwa nyoka mwingine, na ukiumwa ndio unamwangalia, ndio ufanye nini? Upone. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka tuende pamoja, uwe na maswali ya kiroho. Yaani wale nyoka wenye sumu si ati Mungu anawaondoa, hapana. Hao nyoka wenye sumu waendelee kufanya kazi, waendelee kufanya kazi, si ati wanatolewa, waendelee kufanya kazi. Alafu sikiliza, ukiumwa enda ukaangalie nyoka ambapo tunamuita bronze serpent. Sasa Musa alipoenda mbele za Bwana, Mungu hakuondoa nyoka wenye sumu. Nyoka wenye sumu Waliendelea na kazi ya kuuma. Na swali ni hii, na ukiumwa alafu ukose kwenda kumwangalia the bronze serpent, ulikuwa unafanya nini? Sikiliza, twende pamoja. Niondolee hiyo sauti kidogo nisikilizane na hao watu. Na sikiliza, sikiliza, twende pamoja. Ukikosa, sikiliza, ukiumwa na nyoka wenye sumu na ukose kutia bidii kwenda kumwangalia the bronze serpent, ulikuwa unakufa, unakufa tu. Sikiliza, ilikuwa ni kazi ya wana wa Israeli. Ukiona tu umeumwa, maana nyoka zenye sumu ziko, ni kazi yako kukimbia kwa haraka kabla hujakufa uende ukamwone yule. Now this is the question. Ni kama tukiwa hapa usikie bronze serpent ako tu Mombasa, ukiumwa saa hii ni upelekwe mbio mbio ukiwa unaamini uende uone yule bronze serpent ndio ufanye nini? So wengine, sikiliza, wengine ni kama hawakuamini nyoka huyu ukimwangalia utapona. Wengine walikuwa na maswali, tuumwe na nyoka, yaani Mungu alete nyoka na alete nyoka mwingine, tukimwangalia tupone. Watu wa kisirani tu walikataa na wakakufa, lakini watu wasio wa kisirani waliona wacha tuumwe na tuamini. Kuna wale waliamini nyoka, the bronze serpent, na kuna wale hawakuamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Nao hao watoto wa Israeli walikuwa na kazi ngumu, yaani sumu iko, kazi yao ngumu ilikuwa ni kuamini. Inaweza kuwaje yule nyoka ukimwangalia utapona? Maandiko inasema ulikuwa uamini alafu umwangalie, umtazame, you believe then umtazame, you believe na umtazame, ndio ufanye nini? Kupona. Wale walikataa hawakupona, waliishi, na wale waliamini walipona. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Na tunataka tuende kwa ile karatasi rabodi basande makata raboshi. Na sikiliza, tunataka tusonge pale mbele. Now, what is the meaning of bronze serpent? Nyoka huyu tunamuita bronze serpent. What is the meaning of bronze serpent? What is the meaning of bronze serpent? What is the meaning of the bronze serpent? Sikiliza, twende pamoja. The poisonous snake brought death. The poisonous snake brought death. Yaani nyoka mwenye sumu alileta kifo. Tuko pamoja? Nyoka mwenye sumu alileta kifo. Now the bronze serpent brought life. Naona hizo vitu mbili. Nyoka mwenye sumu alileta kifo. Tuko pamoja? Na nyoka, sikiliza, the bronze serpent brought life. Ukimwangalia kifo kinatoka, unakaa sawa sawa. The poisonous snake brought death. Yaani nyoka mwenye sumu alileta kifo, lakini the bronze serpent alileta nini? Uhai. Wangapi wameshika? Pande hii nione, the bronze serpent alileta nini? Uhai. Good. Pande ya hii, the poisonous snake alileta nini? Kifo. Pande hizi mbili, nyoka mwenye sumu alileta nini? Na bronze serpent alileta nini? Uhai. Sawa sawa, tuko pamoja sasa. Pigia Yesu makofi mazuri kama tuko pamoja. Muongezee Yesu makofi mazuri. Na listen, karibia hapa lepadaboshanda labana. Hii ni michoro aina mbili, inua vizuri.
Kuna nyoka, the bronze serpent aliwekwa kwenye msalaba na aliwekwa kwenye kitu tunaita pole. Pole ni ule mti unatoka hapa mpaka juu. Gusa mwenzako mwambie angalia hapa. Gusa mwenzako tu, angalia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja? The bronze serpent alileta na watu wanasema kifo. The bronze serpent alileta uhai. Sasa huyu ni nyoka aliwekwa msalabani. Nyoka aliwekwa wapi? Msalabani. The cross. Now nataka tuende moja kwa moja ili tuelezane vizuri. Sawa sawa. Nyoka, the bronze serpent, aliwekwa wapi? Msalabani. Alileta kitu kinaita uhai, life. Alileta kitu kinaitwa life. Wangapi mpaka hapo tuko pamoja? Now listen. Tuko na Yesu sasa, Jesus. Maandiko yanasema Jesus is lifted up. Sawa sawa? Aliwekwa msalabani, kile tunaita cross. Now listen. Nyoka, the bronze serpent, anawekwa kwenye msalaba. Na Yesu anawekwa wapi? Msalabani. Wangapi tumeshika mpaka hapo? The bronze serpent anawekwa wapi? Msalabani. Na Yesu anawekwa wapi? Nyoka wapi? Yesu wapi? Kama tuko pamoja nipatie high five. Pigia Yesu makofi mazuri. Titalarararabush. Yesu wapi? Nyoka wapi? Wapi tumeshika? Sitaki watu tafadhali. Yesu wapi? Nyoka wapi? Na swali ndio hii, kabla tuende pale pengine. Swali ndio hii. Hawa watu waliangalia msalaba kwa nini? Kwa sababu waliumwa na nyoka. Na kwa nini wewe unatazama Yesu msalaba? Malabu rabayande masaya. How many are getting me? Wangapi tunaenda pamoja? Watu hawa kwa nini walitazama msalaba wasikufe? Now, kwa nini wewe unatazama Yesu akiwa msalabani? Usifanye nini? Usikufe. Pigia Yesu makofi mazuri. Hii ndiyo swali. Mungu hakuondoa nyoka wenye sumu. Sikiliza. Na sikiliza. Angalia hapa, siku hizi tunatazama msalaba. Yesu wapi? Msalaba. Sikiliza. Sikiliza hapa. Kwa nini watu walipona wakimwangalia nyoka huyu? Maandiko inasema ilikuwa ni lazima umwamini nyoka huyu. Alafu sikiliza, uchukue hatua ya kutembea ufike mahali kuna nyoka. Kutoka Hora mpaka mahali nyoka ilikuwa haikuwa karibu. So ilikuwa ni lazima utembee. Nipungie mkono tu kwa neema ya Yesu Kristo. So ilikuwa ufanye nini? Utembee. Na listen, kuna kitu cha ajabu hapa. Listen. It was, sikiliza, ilikuwa ni bidii yako. Listen. It was your effort, bidii yako kupona. Now, angalia hapa, guza mwenzako, mwambie tu check here. Mwambie check here. Mchune kidogo, mwambie a reminder. Mchune tu. Angalia hapa. Sasa check here. Ni bidii yako, sikiliza. Ni bidii yako kuweza kumwona Yesu msalabani. Kwa pamoja. Hawa ilikuwa ni bidii yao kumpata nyoka msalabani. Sasa kumpata Yesu msalabani ni bidii yako. Sikiliza. Shida lazima zikuwe. Sikiliza. Magonjwa lazima yawe. Sikiliza. Taabu lazima ziwe. Sikiliza. Tuko pamoja. Nataka unisikilize vizuri. Sikiliza hapa. Shida lazima ziwe. Taabu lazima ziwe. Sikiliza. Uchawi lazima uwe. Uganga lazima uwe. Lazima hizo vitu zote ziwe. Na zinaleta kifo. Maana taabu Sikiliza, hata madeni ni taabu, inaleta depression mpaka kifo. Sikiliza, pigia Yesu makofi mazuri. Na sikiliza, zinaleta taabu mpaka inapatia mtu mawazo hadi kiwango cha kifo. Sikiliza, now listen, kulingana na Mungu hakutoa nyoka wenye sumu katikati ya watu. Na sikiliza, sikiliza, walikuwa waumwe ndio wamuone nyoka. Na ulize, kwa nini mtu anaja kanisa? Kwa sababu ya shida. Unaumwa kule, unakuja. Halo, unachukua deni, unashindwa kulipa, unakuja kanisa, unakuja kumtazama Yesu msalabani. Ugonjwa unakupata, daktari anashindwa, unakuja kanisani kutazama Yesu msalabani. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama uko na deni kubwa, pigia Yesu makofi mazuri, maana sasa umefika mahali pa kutazama msalaba. Pigia Yesu makofi mazuri. Uchawi unatumwa kule, unapepeta biashara sawasawa, mpaka unakimbia kanisani kutazama Yesu. Sikiliza, nyoka wenye sumu wakiuma biashara, sikiliza, ni kazi yako kukimbia kanisa, ni kazi yako. Ukikosa kukimbia kanisani, mambo kwisha. Malo katabayani bosai. Sikiliza, tuende pamoja. Unapatwa na depression, unapatwa na diabetes, unapatwa na pressure, kiwango cha kufa, na kile kinabakia tu ni uje kanisani umtazame Yesu msalabani, na hakuna mtu atakwambia mpaka unakopa pesa ingine juu ya pesa kukimbia kanisani. Sema amen. Kama umeletwa hapa kwa sababu ya shida, pigia Yesu makofi mazuri. Maana hiyo sumu, sikiza, hiyo sumu haitakumaliza sababu umechukua effort. Sikiza, umechukua hatua ya kuja kumtazama Yesu msalabani. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama tuko pamoja, pigia Yesu makofi mazuri. Ritalo ramayandele Masaya. Mimi huwa ninafurahi wakati mtu ambapo haendangi kanisa ameumwa na nyoka wa loan, yani madeni, mpaka unakuja kumtazama Yesu msalabani. Nasema umefika, maana ingekumaliza, lakini kwa sababu umefika, sikiliza, kwa sababu umefika utamwona Yesu msalabani. Na nasikiliza, depression ya madeni haitakuwa. Tunaondoa sumu, sikiliza, ya madeni kwa akili yako, kwa system ya damu yako, sikiliza, na kila mahali mpaka unapata uhai. Pigia Yesu makofi mazuri nao. Wangapi wanampenda Yesu? Lale ramakande bashaliba rabalabu shiananana. Pigia Yesu makofi mazuri. Tete rabarabara. Nataka nisomewe verse ingine hapa. Le ba la ba la ba la bas. Mana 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 mana. Le te le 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 bosira bara. John, sikiliza. John, sikiliza 6:35. John 6:35. Le padrabasheke libayanebus. Rimana mana mana mana. Le te le be de be de be yandabos. Tusomewe pale, sikiliza vile maandiko inasema.
John 6:35.
Yes.
Then Jesus declared,
Yesu akasema, I am the bread of life.
I am the bread of life. Whoever comes to me will never go hungry, and whoever believes in me will never be thirsty.
Yes. Ehe. Yes. Endelea 36.
36.
Yes.
But as I told you, you have seen me, and still you do not believe.
Haya, twende 41. Fuka pale, enda 41.
41.
Yes.
At this the Jews there began to grumble about him, because he said, I am the bread that came down from heaven.
Sikiliza, twende pamoja. Sikiliza, yaani Yesu akasema mimi ndio mkate. Sikiliza, mkate wa uzima. Wapi cross? Mkate wa uzima. Sikiliza, Yesu akasema yeye ndiyo mkate wa uzima, na akasema Anatoka mbinguni. Yesu alisema kama vile mkate mana ilitoka mbinguni, hata mimi natoka wapi? Mbinguni. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama vile mimi natoka mbinguni, mana ilitoka mbinguni. Sikiliza, wakalalamika, wengine wakakosa kuamini. Listen this. Listen this. Kitu moja usiwahi danganywa hapa dunia. Listen. Sikiliza. Kwa nini? Sikiliza nikupatie mfano tuende pamoja. Watu wanaulizana kwa nini shetani alipewa dunia hii. Sikiliza. Watu wanaulizana kwa nini wachawi wanaishi. Watu wanaulizana kwa nini watu waovu wanaishi. Hao ni nyoka wa kisasa. Ndio wakuume ukimbie uje kanisa. Sikiliza. Kwa nini nyoka wa kisasa wanakaa? Ndio wakuume ukimbie kanisa. Sikiliza. Wale watu wana wa Israeli waliumwa na nyoka, walikimbia kumwangalia nyoka wapate uhai, kifo iende. Na sikiliza, dunia hii tunayoishi, Mungu hawezi kuondoa nyoka wenye sumu. Utampata mtu mwenye kufunga mapepo, sikiliza, ako pale akuume ukimbie hapa. Utampata mchawi akuroge sheti ukose kazi, mpaka uje uombe 2 months bila kazi upate uhai. Sikiliza, haume ndoa yako isabaratike, ukimbie kanisa. Mungu hawezi akatoa nyoka. Nyoka ziko pale kuachilia sumu mpaka ile siku utakimbia kanisa. Sikiliza, hii wiki nimekuwa na vision. Mungu akiniambia nitauma, kuna sumu itaongezeka area ya Machakos, ndio watu wajae hapa. Na nikasema sitakataa nikuwe kama Haron, nisinyang'anywe nguo za kuhani. Nikaambia ni Mungu ni sawa, wacha sumu itembee, nami wakikuja nitawaonyesha Yesu kwenye msalaba na kifo itaondoka kwao. Can you shout hallelujah? Lakini hatari, sikiliza, hatari ni kwa nani? Labo sakatabayandi. Hatari ni kwa yule mtu ataumwa na akose kukuja, maana itakuwa mchawi atakuwa nyumbani, mandeni itakuwa ukiwa nyumbani, biashara ikiisha utang'ang'ana kulipia watoto fees, depression ikuja na pressure, uende ulale ICU na ukufe. Lakini sikiliza, yule atatambua kwamba Yesu ameinuliwa kwenye msalaba, atauliza wapi Even Grace Ministry, wapi Mtume Danieli? Naye atakimbia kwa haraka na kumwona Yesu msalabani. Inua tu mikono yako mahali ulipo na ile sumu imeachiliwa kwako kwa neema na kwa nguvu za Yesu Kristo. Inua tu mikono yako na ipepete na nguvu za msalaba in the mighty name of Msalabani. Nimtazame nani? Yesu msalabani. Nimtazame nani? Yesu msalabani. Oh, Siku za mwisho, oh, ni siku za taabu, oh. Siku za taabu, oh. Siku za mwisho, oh, ni siku za taabu, oh. Siku za mwisho, oh, siku za taabu, oh. Siku za mwisho, oh, ni siku za taabu, oh. Siku za taabu, oh. Siku za mwisho, ni siku za taabu, oh. Siku za mwisho, oh, ni siku za taabu, oh. Siku za mwisho, oh, ni siku za taabu, oh. Mungu wangu leta uhai, ni siku za taabu, oh.
Siku za mwisho ni siku za taabu.
Kwa jina la Yesu uhai, siku za taabu, oh.
Siku za mwisho siku za taabu.
Siku za mwisho, oh, siku za taabu, oh.
Siku za mwisho ni siku za taabu.
Siku za mwisho, oh, siku za taabu, oh.
Siku za mwisho ni siku za taabu.
Inua mikono yako, inua mikono yako sasa.
Siku za taabu.
Inua mikono yako tu. Baba, nitumie msaada. Baba, nitumie msaada. Nitumie msaada Yesu. Nitumie msaada Yesu. Ni siku za taabu Jehova. Tumie msaada. Oh Lord. Siku za mwisho, oh, siku za taabu, oh.
Siku za mwisho siku za taabu.
Siku za mwisho, oh, siku za taabu, oh.
Siku za mwisho siku za taabu.
Inua mikono yako where you are. Mala, mala, mala. I give you power to be life. In the name of Jesus. Ukapokee uhai. Matola Masai. Apokee uhai. Adadisha dada. Apokee uhai. Inua mikono yako tu. May we have power to be life. May we have power to be life. Madabalabush. Inua tu mikono yako tu. Ishalalala. Inua tu mikono yako where you are. Malabalabush. Mtu yeyote amefika kwenye ibada leo, I give you spirit to be life. May your soul receive spirit to be life. Kuna watu kutoka leo, your life has been overturned and now you are another person for the rest of your life. Death is now sent to where it belongs. And from today, I give you the spirit to be life. Totally, there are people who have come to Receiving will now make you life. There are some troubles, kuna shida umepitia, you'll never see it. It will never happen to you again. Likatuba, wewe umetazama msalaba na mwili wa Yesu Kristo, maana mwili ni spirit. I give you now spirit and you will never be dead. I see kuna watu naona katika anga. You are receiving spirit, the very strong spirit of the Lord. From today henceforth, that sickness, that trouble will never be upon you. I declare sickness is dead. I declare that trouble is dead, and you are now alive in the name of Jesus. Bala bala. Ripanabasha. Lisele. Lipadobatianos. Ritalabala. You are here. There's Kali Kuribane Masharila. Uko hapa huwa unahisi ni kama pande moja ya mwili inakufa. I am taking away that poison out of your body. Uko hapa huwa unahisi mwili pande moja ni kama inakufa. That poison is out of you. You are here, huwa unahisi karibu na pande ya matiti kunauma. That poison, I am taking it away out of your life. In the name of Jesus. Malala. Ritalabala. Lotaribalaba. Kuna mtu ako hapa ako na wito wa kusapoti kazi ya Mungu. Ninakutabiria kile unafanya, may it receive life in the name of Jesus. Uko hapa uko na wito wa kusimama na kazi hii ya Mungu hapa kwenye hii madhabahu, hata kutoa, hata kuleta mali yako, and you are here in the name of Jesus. I open the closed gates, malango iliyofungika inafunguka kwa nguvu. And whatever you shall touch with your hand shall multiply in thousand times. Here now, the devil will no longer touch your income in the name of Jesus. Every poison that have touched area of your income, na uko na wito wa kusapoti hii kazi ya Mungu, in the mighty name of Jesus, ninafukuza death in the mighty name of Jesus. Malabalaba. Rishalabalaba. Lipadabala. Kuna watu wako hapa wako na wito wa kuwa good ambassadors, hata kuleta watu kanisa. Listen, ninakuombea ukabarikiwe, hata kuwasaidia na fare itakuwa tu ni kazi rahisi kwako in the name of Jesus, na hiyo neema ikashuke kwako in the name of Jesus. Uko hapa na uko na wito wa kuleta watu kanisa, I anoint your tongue na ulimi wako ukapokee upako, upako, upako in the mighty name of Jesus. Matatus. The devil is a liar. You are here. Uko na sikia, unataka kuleta watu kanisa. May your tongue now receive the anointing now in the mighty name of Jesus. Makusakataba. Uko hapa na uko na wito wa kuwa usher. May you possess the grace in the mighty name of Jesus. Makusakataba. Leparabara. Bibalabala. Lisha. Tukiwa hivyo, kuna mtu na yeye kwa spirit kitu katikati ya wiki ilikuwa inakuambia ukuje hii kanisa once na usiwahi kuja tena, lakini inahisi kuna spirit ya Mungu inasema you are now a permanent member in this altar. Shoot up your hand. I connect you with this grace now.
Kuna mtu kitu inamwambianga mimi nakaa hapa tu nikipata muujiza naondoka zangu, lakini from now kuna kitu inakuambia I am now a permanent member here. Mimi nimekuwa mshirika hapa na hapa na sitoki. Nitatoa matoleo na kusapoti kazi ya Mungu na kunaleta watu wengine hapa kanisani. Shoot up your hands now. The Spirit of Grace is coming upon you now. Mara ya kwanza where you are, shoot up your hands now. Mara ya pili na mara ya tatu now. Upako ulio ndani yangu now ukashuke ndani yako in the mighty name of Jesus. Shika sadaka.